Siku wa kuamkia leo Alikiba ametangaza anaachia ngoma leo. Pap, sema mwalimu wenu leo naingia darasani nitafundisha somo litaanza saa 4 na tutumie maneno fulani hivi. Sasa wakati napitia kwenye comment nikaona kuna haja ya tuje tuzungumze. Wakati napita kwenye comment chini, nasoma tu comment tu na scroll vizuri. Asilimia kubwa ya comment watu wanamlaumu Alikiba kwamba mbona unatoa nyimbo tu, wasanii wako hawatoi nyimbo, unawabania wasanii wako, si unafanya nini wasanii wako? Mimi naomba nisilizungumze kwa Kings Music peke yake, tulizungumze ni general kwenye hizi level. Niamini mimi, kuna haja ya wasanii hao kuamka na wao. Sidhani kama bosi unaweza kumpelekea nyimbo kwambia sitaki utoe nyimbo mwaka mzima au miezi 6, sidhani. Utakuwa unafanya biashara au maelewano gani yapo wewe na bosi wako? Kuna wasanii mnatakiwa muamke ambao mpo kwenye lebo. Maisha ya kusema eti sasa hivi bosi wetu hatufanyii promo haipo hiyo sasa hivi. Mshatengeneza yani platform, yani kitendo cha kupewa platform kusainiwa kwenye hizo lebo, tayari watu washaanza kukuzingatia. Fanbase yote mashabiki wa Alikiba wanaanza kukufuatilia. Fanbase yote ya Diamond, mashabiki wa Diamond wanaanza kukufuatilia wewe ambao uko WCB. Wale watu wote wa Harmonize wanaanza kukufuatilia wale ambao wewe ambao uko kwenye lebo ya Konde Gang. Kwa kama umepewa platform ya kuwekwa kwenye hizi lebo, haina haja sasa hivi ya kuanza kulia tu, oh, sipewi nini, sipewi nafasi ya kutoa ngoma, sifanyi nini, mnatakiwa mjiongeze. Mwisho wa siku nyie ndo mtaathirika, nyie ndo mnaathirika. Yaani nyie ndo mnaathirika kwenye muziki. Hao mabosi wenu kila kukicha wanatoa ngoma, kila kukicha wanatoa. Sometimes naye wanashtuka, washashtuka. Hakuna bosi ambaye hajawahi kuguswa na kitendo cha kukimbiwa na msanii. Hakuna lebo ambayo inasema bwana mimi sijawahi kukimbiwa na msanii. Hakuna. Washasaini wasanii, wasanii wakishaonekana wakajulikana wanasepa. Sasa hawa pia wanajiongeza. Yaani hao mabosi wenu washajiongeza muda sana. Tatizo nyie tu ndo hamtaki kujiongeza. Jiongezeni. Yaani mnapoteza talenti zenu kwa ajili ya vitu vya ajabu. Mnapoteza talenti zenu kwa kusubiri support ya mabosi zenu. Nimeona hizo komenti na watu wengi wanalalamika ni kwamba hawa wasanii wanabaniwa. Unabaniwa vipi? Kama wanazuiliwa kutoa ngoma, inawezekana kweli wanabaniwa. Kama wanaambiwa hakuna kutoa ngoma, lakini mbona wasanii wengine wanatoa wako pale pale kwenye hiyo lebo? Kwa hiyo msanii mmoja ndio anazuiliwa tu kwamba fulani wewe usio unatoa ngoma ila fulani achia ngoma. Sidhani. Wangeshaondoka muda sana na wangesha raise mitandao kwa sababu unavyojua wasanii wetu. Kwa kuna namna wao tu ni kujiongeza, kuchangamka. Hiki kivuli cha hao mabosi zao kitawaumiza. Vivuli vyao ni vikubwa sana. Angalia baadhi ya wasanii wengine, angalia kwa mfano Mbosso WCB, muangalie Zuchu pale WCB, sasa hivi Lava Lava amekuja vizuri. Kuna angalia walivyo, wote wana trend, wote wanatoa ngoma zinaenda. Ukija upande wa Kings Music, msanii kama Tommy Flavour ameachia album na inafanya vizuri. Sio kwamba inafanya vizuri sana, lakini nzuri, album ni kali. Kwa hiyo huwezi kusema tena atoe ngoma na wakati album ipo inafanya, ipo ameachia juzi. Abdukiba sio kiivo, Abdukiba anaachiaga ngoma yani nyingi, yani anapisha na muda. Ingawa hajaachia sasa, lakini juzi ameachia ngoma na Menina, I think ya Simba ile. Na si ana Tommy Flavour ni K2 nimeona juzi ameshirikishwa ngoma na msanii mmoja, lakini ngoma yake ni muda sana. Kwa hiyo nimetolea mfano wasanii hao ili nizungumzie lebo zao kwamba hawa mabosi sometimes wanachoka. Ninavyohisi, sisemi kwamba ndo ilivyo, ninavyohisi hawa wasanii wameshaona jamani, na sisi tujipambanie. Ama dogo hawa hawana shukurani hawa. Sababu ukiangalia Alikiba alisha kukimbiwa na Chidi na Kili na alikuwa anawasupport vizuri kabisa. Diamond amesha kukimbiwa na kina Harmonize, kina nani. Yeye Harmonize alisha kukimbiwa na kina Country Boy, kina nani wameshaondoka. Hakupenda ila wameondoka, lakini kuna wasanii kama Chidi na Kili wale waliondoka kwa barua kutoka kwenye lebo. Lakini ukiangalia Country Boy aliondoka, I think ile ilimuumiza sana Harmonize sababu ilikuwa ni ghafla vuf. Kwa ukiangalia wenyewe unaona kumbe tunawezekana tukawekeza nguvu kwa hawa wasanii wetu. Lakini mwisho wa siku wakishapata ile fame wanakuwa wakubwa, wanaanza kutukataa tena. Jamani, angalia Angela ilivyokuwa pia. Kwa hiyo ukiangalia labda jibu dogo tu kwa ajili ya watu ambao wanasema Diamond, Alikiba, sasa Alikiba hasupport wasanii wake.
Kuna namna hao wasanii wanatakiwa kujiongeza. Mbona Vanilla anafanya vizuri? Vanilla anaachia ngoma. Karibia kila muda unasikia ngoma ya Vanilla. Baada ya muda ngoma ya Vanilla. Baada ya muda ngoma ya Vanilla. Kwa hiyo Vanilla anapendelewa pale. Sababu unaona Vanilla ndo anafanya vizuri pale Kings. Ukimtoa Alikiba anayefuata kufanya vizuri sasa hivi ni Vanilla. Ndio anafanya vizuri. Kwa hiyo anapendelewa. Mimi ninachosema ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wanatakiwa wajiongeze, wataua vipaji vyao. Wataua talenti zao bure, maskini ya Mungu. Kaituga unatakiwa ujiongeze sana. Ibra unatakiwa kujiongeza sana. Mtaua hizo talenti zenu jamani. Hizo talenti zitakufa, alafu tutakuja kujilomba dada, walikuwa wasanii wakali sana, wameshaisha, wameshafanya nini? Jiongezeni. Mabosi zenu wameshajiongeza, wameshajua hapa hii ni biashara, hii ni hela. Kila mtu apambanie chakula chake. Jiongezeni tu, unahitaji ngoma. Msianze kuwalaumu hao. Alikiba anatoa nyimbo nyingi sana, wasanii wako wa lebo wa support unawabania. Unabaniwa nini? Harmonize unatoa nyimbo sana, Ibra unambania, anabaniwa kitu gani? Hakuna issue ya kubaniwa. Ni kuna namna tu wao wanatakiwa kujiongeza. Wao wanatakiwa kupambania talenti zao. Wao wanatakiwa kupambania vipaji vyao. Yaani uchungu wa kipaji chako hawezi kukuona mtu mwingine. Wewe ndo unaona kipaji chako kinaangamia. Kama wewe umekubali unawekwa mwaka mzima utoe ngoma na umekubali, hakuna mtu akuja kukusaidia. Hayo ni matatizo yako mwenyewe. Hayo ni mapungufu yako. Hakuna mtu akuja kukusaidia. Kama msanii wewe ndo umekubali kukaa muda wote bila kutoa ngoma, ukiamini kwamba bosi wako ndo mpaka akupe ruhusa au akusupport, upo kwenye njia, upo kwenye wrong way. Upo kwenye sehemu ambayo sio sahihi kwako. Kuna namna mnatakiwa mjiongeze, mnaua talenti zenu bila nyie kujua. Talenti zenu zinapotea, zinaangamia. Jiongezeni. Mabosi zenu kila siku wanatoa ngoma na ni wasanii wakubwa. Hamwezi kujiuliza tu hilo swali. Kama Alikiba ni msanii mkubwa, Harmonize ni msanii mkubwa, kwa nini kila day wanatoa ngoma? Kanalo jiulize hilo. Afu wewe ambao ni msanii mdogo unakaa miezi 6 utoe ngoma. Miezi 6. Ujue kuna tatizo kwako. Tafuta plan B, pambania talent yako. Sisemi uondoke kwenye lebo, lakini kama pia unaona talent yako inakufa kwenye lebo, mimi sidhani kama mabosi wanaweza kukuzuia. Unaweza kuondoka kwenda sehemu nyingine kutafuta ile upambanie talent yako. Ibra level aliyokuwa alikuwa kwenye level ya kina Zuchu, kina nani alikuwa anapambana nao, lakini sasa hivi akina Ketuga, uzuri wako ulitambulishwa mwaka mmoja, wiki moja, mwezi mmoja. I think wiki moja. Ketuga, I mean Tommy Flavour, Ibra, Zuchu. Wakati huu moja. Aya, tuanze kuwa dadavua hapo, kuwachambua. Vipi? Wapo kwenye level moja? Wapo kwenye level tofauti tofauti, eh? Unahisi tatizo ni nini? Na usitaki kuamini kwamba yule fulani ni talent zaidi ya mtu fulani. Wote wana talent. Lakini unahisi shida iko wapi? Shida ni management zao. Wafanye nini? Zuchu anatoa ngoma zake, anafanywa nini na Diamond? Diamond anachofanya labda kumposti tu. Zuchu anapigania promo zake mwenyewe. Yaani ukiona challenge anazofanya Zuchu unaweza kusema mtoto labda kachizika nini? Anacheza mwenyewe tofauti na wasanii wengine kuposti watu. Yeye mwenyewe anafanya challenge zake. Anapigania talent yake. Huo ndio mfano. Mmetambulishwa muda mmoja wewe Ibra, Tommy Flavour na Zuchu. Lakini angalieni tofauti. Zuchu yuko kule kabisa mbali yani. Kwa sababu gani? Unataka kuniambia yeye ana talent kuliko Tommy Flavour, kuliko Ibra? Sio kweli. Wote mna talent kubwa sana. Unataka kuniambia Diamond anamsupport sana Zuchu? Zuchu umetoa ngoma ngapi bila Diamond sasa hivi? Nyingi. Na zote zinaenda. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anapambana. Yaani ukiona Zuchu katoa ngoma, atakavyoipambania ngoma yake, anavyocheza, anavyorukwa, anavyofanya nini, watu wanamtukana mitandaoni, watu wanafanya nini, lakini anapambana. Sasa hivi unamuona pale. Yaani huwezi kuwa compare kabisa na wakati walitambulishwa muda mmoja. Huwezi kumcompare Ibra, Tommy Flavour na Zuchu. Tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Yule anapambania talent yake. Anajua nikilala talent imelala. Eti atoe ngoma, hata kama ukiachiwa utoe ngoma kila wiki, kama huwezi kupambania, haiwezi kwenda tu. Eti nitoe ngoma nitulie mpaka boss anisupport. Pambana, fanyia promo ngoma zako mwenyewe. Jipambanie talent yako, mnaua talenti zenu kwa kuwasubiri mabosi zenu mpaka watoe ruhusa. Hilo ni kosa.
Leo ni kwenye Recap na Mando, mimi ni Mando Pablo Escobar. Tukutane siku ya Ijumaa kwa ajili ya kupiga story nyingi sana. Una uhuru wa kutoa comment yako na maoni yako hapo chini kwenye comment, kwa sababu hivi vitu tunazungumza ni kwa ajili ya tasnia yetu, au sio bwana? Toa comment yako uone unahisi nini kifanyike.